Kupotea kwa mwili wa Naftali Munene kutoka kwa chumba cha maiti cha Runyenjes katika hali tatanishi kumeiwacha familia na majonzi maradufu. Mbali na msiba, mazishi ya Munene aliyefariki akiwa na umri wa miaka 41 yamesitishwa.
Tumeutafuta kwa mahospitali mingi sana na ukakosa. Sasa hatujui tufanye nini.
Munene alikuwa amevunjika mbavu pande ya kulia mbavu tatu, pande ingine mbavu mbili, na amekatwa hapa kwa chini ya mdomo, inaonekana amekatwa na kisu.
Kwingineko, maandamano yalitatiza usafiri katika barabara kuu ya kutoka Busia kuelekea Mumias kwa muda. Waandamanaji wenye hasira wameteketeza vitanda, viti na vifaa vingine muhimu katika nyumba ya OCS wa Matungu, wakishinikiza ahamishwe kutokana na kudorora kwa hali ya usalama.
Hapa na machungu. Mfanyi biashara wetu mmoja ambaye anaitwa Chali, jana jioni kitu saa 2 watu walivamia kwake wakampiga na wakamuiba na wakamuua, na maskari walikuwa.
Polisi kazi yao ni kushika watu wa pombe na kuchukua mama wetu, hawajui kazi.
Wakati huo huo, wakazi wa kijiji cha Embakasi, Athi River, walipigwa na butwaa baada ya kugundua jeneza lenye kuku katika kipande kimoja cha ardhi kinachozozaniwa. Shamba hilo la ekari 200 lililoko kwenye mpaka wa kaunti za Kajiado na Machakos linamilikiwa na wajane watatu, lakini hivi majuzi kumetokea mtu mwingine aliyedai ni mmiliki wa ardhi hiyo.
Hii ni urogi ambaye atachukua tu kwake, hatujui sisi hiyo, na hatujaiona Masaini kitu kama hii.
Ni kitu mbaya sana ambayo tunakemea. Mambo mwenye amefanya hii mambo ni mambo ya uchafu, mambo ya uchokozi, mambo ambayo kwa kijiji chetu ametuletea tension ambayo haifai. Sisi tumekuwa na amani all through, hatujawahi kuwa na stress kama hii.
Mumbi wambugu, runinga ya K24.